Kambale Shauswa, mzee wa miaka zaidi ya 70 kwa sasa, anaishi katika mji wa Butembo kwenye milima iliyotengwa kwa ajili ya watu wenye ugonjwa wa kuambukiza wa ukoma, na kwa sasa hana miguu yake yote na hata nyele zake zikiisha kichwani kutokana na ugonjwa wa ukoma uliomwandama tangu kuzaliwa kwake. Japokuwa hana miguu, akiwa na matatizo mengi ya kiafya, Shauswa ni mfugaji wa kuku akiwa na mke na hata wajukuu ambao amebaki nao nyumbani kwake.
Njo miguu lote saa katiki iko naendea tu ile magoti yake. Na ile vidonda iko ukoma njo niko na msumbua vile kukichwa kumwili yote.
Kwa kuepuka maambukizi zaidi ya ukoma katika jamii, wagonjwa wa ukoma waliwekwa katika kata maalum kwenye mlima wakatwa Vuhaga wakiwa na nyumba zao maalum. Katungu Kaisavira yeye alipoteza wazazi wake wote kwa ugonjwa wa ukoma na kwa sasa amebaki nyumbani peke yake.
Mbele ilikuwa hatari sana. Mtu akigonjwa ugonjwa wa bihaga na ukoma na banamtupa mpori, anakuwa kule mpori. Akisha kuwa kule mpori, ugonjwa bukisha endelea, mikono naanza katika na miguu. Hapa kulikuwa watu wakukatika sana, basaka kufa. Gona mnaona mzee pale basaka kufa. Na hapa hakutia ngali tena bakoma bakukatika. Kuisaka kuwa bazima bazima.
Ukoma ni ugonjwa unaoambukiza kwa njia mbalimbali, ndiyo sababu wengi wao walitengwa ama kutupwa porini wakati wa zamani, lakini kwa sasa wanaishi na familia zao kutokana na tiba wanayopewa kutoka kwa wauguzi, ila waishi maisha magumu kwani wameshatengwa na jamii na watu kuwaogopa.
Ile inaambukizwa kwa njia ya mate, kuguza mtu, manake kwa njia ya pumzi, hata kubakia karibu naye wakati mmoja mrefu utajikuta umeambukizwa na ugonjwa huu.
Wagonjwa hawa wa ukoma hawakatwi tena miguu na vidole vyao kukatika kama ilivyokuwa siku zilizopita.
Ngambo ya ugonjwa ya ukoma ni ugonjwa ambao kweli ulikiaka tayari na nguvu ya ajabu sana, lakini kupitia dawa ambazo wamepata mavaksini mbalimbali zimewasaidia nguvu ya ugonjwa kuambukiziana imepunguka na inatusukuma tuwatunze bila kuwaogopa tena, sababu ya dawa yenye wanaendelea kupata, matunzo mbalimbali, kuwatunza, kuwashughulikia, imetusukuma tusogee karibu nao bila kuwaogopa.
Eneo hili linaitwa Vuhaga ama Katwa Ngambo kwa sasa. Vuhaga ikimaanisha watu wana ugonjwa wa ukoma. Makazi haya yote ni ya watu ambao wanaugua ukoma ama familia zao, wajukuu pamoja na watoto. Makazi haya yaliwekwa ili watu hao waweze kutengwa na wengine. Ukoma ni ugonjwa mbaya ambao umekuwa ukiathiri watu kwa muda mrefu sehemu hii katika eneo la Beni, hapa Butembo pamoja na eneo la Musienene ambako Wizara ya Afya iliweka makazi haya kwa ajili ya wagonjwa hawa. Wakati wa zamani wagonjwa wa ukoma walikuwa wakikatika mikono, miguu na hata mwili kuwasha. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Vuhaga, Butembo.
Shukrani Austere Malivika kutoka huko Vuhara Butembo na taarifa hiyo ya ugonjwa wa ukoma ambayo ama kwa hakika inaweza ikagusa hisia za watu. Lakini kitu ambacho ningependa kugusia kidogo ni kwamba afadhali kwa wakati huu kama ambavyo mwandishi wetu ameripoti kwamba wagonjwa wa ukoma hawatupwi tena porini, lakini badala yake wanaweza wakawa wanapatiwa matibabu na huduma nyingine msingi.